Mimi naitwa Bernice Fernandes, mimi ni mkurugenzi wa Accelerate Business Group. Sisi ni kampuni ambayo tunatoa elimu kwa wafanyabiashara na pia tunasaidia biashara kuinua kwenye consultation, kwenye mafundisho, training na coaching na pia kuandaa ma conference mbalimbali. Pia sisi tuna program ya Accelerate Women. Sisi tuko kwenye mwaka ya tatu ambayo tumeandaa mkutano kubwa ya wanawake ambayo inaitwa Accelerate Women's Executive Summit, ambayo theme ni mwanamke asiyesimama, Unstoppable Woman. Mwanamke mjasiri, mwanamke anawezaje kuwa unstoppable, anawezaje kufika juu kwenye kampuni zake, anawezaje kutengeneza hela, anawezaje kusimama kwenye kiuchumi, kwa sababu tunaamini ukiwezesha mwanamke unawezesha nchi. Hii hafla itafanyike tarehe 15 mwezi wa March 2025 hapa Johari Rotana Hoteli, Dar es Salaam, Tanzania. Itakuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 11 jioni. Asubuhi tutakuwa na wanenaji kwenye executive panel, tutakuwa na ma CEOs ambao wataongea jinsi gani wamefika the top. Tutakuwa na CEO wa Bank of Africa ambaye niko na mwenzangu kutoka Bank of Africa ambaye ataongea jinsi gani, kwa nini wanashiriki na sisi. CEO wa Bank of Africa Esther Maruma. Mwaka jana alihudhuria conference yetu, alikuwa mkurugenzi kwenye benki tofauti, alafu sasa hivi anarudi anakuja kuongea na wanawake jinsi ameweza kupanda na kupanda na kufika kwenye uongozi. Na wanawake wanaweza kujifunza jinsi gani wanaweza kufika kama yeye. Yeye ni mfano mzuri. Pia tutakuwa na Regional Director wa Trademark Africa, Monica Hangi. Yeye anasimamia nchi za East Africa. Yeye ni kiongozi. Jinsi gani yeye amewezesha kufika pale juu kusimamia nchi mbalimbali na pia kusaidia kwenye sekta ya development ya Trademark Africa. Pia tutakuwa na wageni kutoka Marekani. Tutakuwa na the former CCO wa Citibank USA, Chief Compliance Officer, anaitwa Chinwe Esimai. Yeye alipanda ngazi mpaka amefika the top. Yeye amewahi kuwa kwenye Forbes, amewahi kuwa the America's Most Powerful Banker Award Marekani. Yeye anakuja kufundisha wanawake jinsi gani yeye amepanda ngazi, na yeye ni mtu Nigerian American. So amekuwa mtu sio kwenye nchi yake, lakini amewezaje kupanda ngazi na kushinda tuzo nyingi. Na sasa hivi alivyomaliza kwenye cheo yake, ameanza kampuni yake ya Global Advisory Firm. Yeye ni mjasiriamali, amechukua ujuzi yake na anasaidia kampuni kwenye advisory na pia kwenye wanasheria na financial institutions. Anatoka Marekani, anakuja kutusaidia sisi na kuungana mikono na sisi hapa Tanzania. Pia tutakuwa na mtoto wa rais wa Kenya, Charlene Ruto. Atakuja, atakuwa na sisi. Yeye ni mwanamke ambaye ni mdogo, lakini anachukua nafasi yake na anachukua jukumu kwenye nafasi yake, anasaidia vijana wa Kenya. Atakuja kushiriki na sisi. Pia keynote speaker kutoka diplomasia atakuwa the European Union Ambassador, balozi kutoka EU wa hapa Tanzania. Yeye ni balozi wa kwanza mwanamke kwenye EU, anaitwa Mheshimiwa Christine Grau. Atakuwa na sisi, na pia EU wanatusponsor sisi pia kwenye lengo yao ya Inspire to Lead. Wana campaign ya Inspire to Lead Hapa Tanzania kwa kila mwanamke anaweza kuwa kiongozi. Na pia ataonyesha fursa ambayo EU wanatoa kusaidia jamii. Pia tutakuwa na UN Women, mkurugenzi wa nchi, Country Director Hodan Addou. Yeye ataongea kwa niaba ya UN Women. Pia watakuwa sponsors na watashiriki na sisi jinsi gani tunasaidia wanawake kwenye uongozi na pia kwenye uchumi, na pia jinsi gani sisi tunaweza kufikia wanawake mikoani. Baadaye ya summit tutakuwa na vitu tofauti kwenye summit. Baada ya summit tutakuwa na networking, brunch hapa Johari Rotana. Baada ya hii tukio tutaenda kwenye workshop. Tutakuwa na workshop mbili. Moja ni ya uongozi, jinsi gani mwanamke anaweza kuwa kiongozi bora, na tunaenda deep kwenye mafundisho, na pia guest speaker kutoka Marekani atafundisha kwa zaidi siri zake, jinsi gani amefanikiwa, na ili sisi pia tunaweza kupata hiyo. Workshop ya pili ni ya kifedha. Hiyo workshop ni ya mara ya kwanza, hatujawahi kufanya na hatujawahi kuiona hapa Tanzania. Itakuwa Female Founders Pitch Competition. Wanawake kwa wanawake wataenda kugombania hela, mtaji kwa ajili ya biashara zao. So tutakuwa na finalists 10 ambao watakuja mbele kwenye workshop, alafu wata pitch kwa judging panel kuhusu biashara zao. Watasema mimi naitwa nani, kampuni yangu inahusisha na hii, na nina soko hiki, na wasaidia jamii hivyo, nahitaji mtaji hivyo, na nimeshafanikiwa hapo, na mi nahitaji investors kuwekeza, wawekezaji kuinvest kwenye biashara yangu. Watapata fursa mbili hapa. Watapata fursa moja kuwa mjasiri kutangaza biashara yake. Kwa sababu sisi tunataka kusaidia wanawake watoke, pia waende kwenye soko tofauti nje ya nchi. Lakini wanabidi kupata ujuzi jinsi gani wanaweza kusimama na kutangaza na kupitch biashara zao mbele ya mtu yoyote. Kwa sababu unabidi kuwa mwanamke mjasiri. Cha pili, watapata nafasi kushinda hela. Tunashiriki kwenye ma sponsors na donors, tunaitwa hii Accelerate Deal Room, chumba cha deal. Accelerate Deal Room, tutapata fund kutoka Accelerate, na tunashukuru sana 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 sponsors wetu kwa tusaidia kushiriki na sisi na kuona hiyo maoni ambayo tunaweza kusaidia jamii. So unaweza kupata fursa ya kushinda hela. Na ukishashinda hela ni mileage. Na sisi kama Accelerate tutawasaidia hawa washindi, tutawasaidia, hatutawaacha kwa sababu sisi tunafundisha, tutawasaidia kwa mwaka nzima. Baadaye ya mwaka nzima ikiisha, mwaka kesho tutakuja kuona shuhuda zao, jinsi gani wamefanikiwa na hiyo mtaji mdogo, lakini wamefanikiwa na tumesaidia ili they accelerated their business, to accelerate and grow their business. So mi nataka kumkaribisha mwenzangu hapa kutoka Bank of Africa. Tunawashukuru sana Bank of Africa kushiriki na sisi kama sponsors na pia kama speaker kwenye executive panel, kujua kusikiliza kwa nini wameamua kushiriki na sisi, na pia kwa nini CEO wa Bank of Africa amekuja kushiriki na sisi. CEO wa Bank of Africa, Esther Maruma, yeye ni mwanamke wa kwanza kuwa CEO wa Bank of Africa. Kwa Bank of Africa kwenye nchi zote Afrika nzima, yeye ni mwanamke wa kwanza kushika hiyo nafasi. Ametupa sisi jina kama Tanzania, na naomba kusikiliza kutoka Nandi Mwiyombella, Head of Marketing at Bank of Africa. Karibu sana.
Asante. Ni mkuu wa kitengo cha masoko na mawasiliano Bank of Africa.
Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani za dhati kabisa kwa Bernice na timu yake ya Accelerate Women Summit 2025 kwa kutushirikisha sisi kama Bank of Africa kuweza kujumuika nao kuweza kuwezesha ndoto au maono ambayo wanayo katika kumwezesha mwanamke au wanawake wajasiriamali pia kwa ujumla wake. Bank of Africa tunajivunia sana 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 kwa sababu sisi kama benki kuwa sehemu ya mshirika, kuweza kuparticipate, kuwaunga mkono na kikubwa zaidi kuweza kuwapa nguvu female founders kwenye pitch competition. Kwa sababu ukimwezesha mwanamke wanasema umewezesha dunia nzima. Na wanawake wanajulikana sana katika uwezo wao wa kuweza kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo sisi ni sehemu, ni dhamira yetu sisi kushirikiana na Accelerate Summit kuweza kufikisha hiyo ndoto yao ambayo wanataka kuwawezesha wanawake. Mpango huu unalenga hasa kuwawezesha wajasiriamali kama alivyosema Bernice, wanawake, na kuwapa fursa ya kukuza biashara zao. Na kama benki sisi pia tunaunga mkono swala hilo na tunatambua kwamba tukiwekeza kwa wanawake tunaweza pia kuwekeza kwa watu wengi zaidi. Na kwa sababu wanawake wamekuwa ni watu ambao wanakosa fursa mbalimbali, tunafahamu hilo. Na pia tunaona kwamba katika kushirikiana, sisi kushiriki katika mpango huu kwa namna moja ama nyingine, tunawawezesha pia kufika kuweza kupiga hatua zao ili kuweza kukuza uchumi wetu, kuleta ajira kwa Watanzania, kwa sababu mfanya biashara yoyote yule anakuwa na wafanyakazi, anaweza kuwapa watu wengine kipato kwa namna moja ama nyingine. Mbali na hiyo, kama alivyosema pia, sisi benki yetu dhamira yetu ni kukuza wajasiriamali, wafanyabiashara wadogo na wakati. Ni mkakati wa benki kama Bank of Africa Tanzania pamoja na Group, kwa maana ya kwamba tunajua umuhimu na mchango wa wajasiriamali katika taifa letu kama nchi na pia duniani kwa ujumla. Kwa hiyo ni ajenda yetu kuu sana ya kuweza kumkuza mjasiriamali na wafanyabiashara wadogo na wakati. Kwa hiyo kama alivyosema pia mkurugenzi wetu ni mkurugenzi wa kwanza katika makampuni yote ya Bank of Africa, katika benki zote za subsidiary across Africa, yeye ni mwanamke wa kwanza kushika wadhifa huo wa mkurugenzi. Kwa hiyo na sisi kama Watanzania tunajivunia sana, na sisi kama wafanyakazi pia wa Bank of Africa tunajivunia sana, na atakuwa ni mmoja kati ya wazungumzaji katika shughuli hii, kwa kongamano hili la Accelerate Women. Na atashare namna ambavyo amefika pale alipo. Wengi tunaweza tunajifunza mambo mengi kutoka kwa wenzetu. Kwa hiyo ukiona mwenzio amefanyaje na akikushirikisha namna gani ameweza kufika pale alipo, unajifunza kitu kimoja au kingine. Kwa hiyo yeye kama binafsi atatenga muda wake, atashiriki katika kongamano hili, atashare background yake, amefika fikaje, changamoto na yale mazuri yote aliyojifunza mpaka hapo alipofikia. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana Accelerate Women kutushirikisha, na tutakuwa bega kwa bega tarehe 15. Tunawahamasisha sana hasa wale washiriki wafanya biashara, female founders. Mjitokeze kwa wingi. Hii ni fursa nafikiri adhimu sana ambayo ukiipata, na sio kupata fedha tu peke yake, utapata nafasi pia ya kuchangamana na wanawake wengine na kujifunza mambo mengi sana. Kwa hiyo ni fursa ya muhimu na ni adhimu, tutenge muda, na nafikiri ni siku ya Jumamosi tuweze kushiriki. Kwa hiyo mjitokeze kwa wingi wale wafanyabiashara kushiriki kwanza katika pitch the grant ili uweze kupata fursa ya kuweza kuwezeshwa kwa namna moja ama nyingine, lakini pia kuja kuwasikiliza wazungumzaji ambao watajitokeza katika kongamano hili. Kwa hiyo mimi binafsi nitakuwepo. Kikubwa tu ni kusema shukrani sana. Bank of Africa inafurahi sana kushirikiana na nyinyi, na tuna look forward kuona nini kitatokea hiyo tarehe 15. Asante sana.